Stori kubwa ambayo inazidi kutrend ni kile ambacho familia ya Alikiba siku ya juzi iliweza kufanya. Ni story ambayo watu wengi wamekuwa wakizungumzia, lakini maswali pia yamekuwa ni mengi kwa sababu Alikiba sio msanii ambaye anaweza kushare maisha yake kwenye mitandao ya kijamii, na hivyo inakuwa ni ngumu sana kufahamu ni vitu gani ambavyo Alikiba anavipenda, lakini pia ni vitu gani ambavyo Alikiba huwa anafanya akiwa kwenye maisha ya kawaida. Kama unakumbuka kuna story ambayo ilizidi kutrend kipindi fulani hivi kwamba Alikiba na mke wake aliweza kuachana, na hivyo watu wengi wakafahamu kabisa kwamba Alikiba na mke wake basi ndo mapenzi yameisha kabisa, kwamba kila mtu tayari amechukua zake. Kama tunafahamu kabisa kwamba mastaa huaga abembelezi sana, hivyo wambea wa Instagram ama mitandaoni wakaamini kabisa kwamba Alikiba na mke wake ndo basi tena wameachana. Na watu sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii wamekuwa midomo wazi kwa sababu Alikiba tayari ameonyesha furaha ya familia yake kwamba tayari wameelewana, na inaonyesha kabisa kwamba walishaelewana miezi kadhaa ambayo imepita. Na watu walikuwa wafahamu kabisa kwamba Alikiba na mke wake tayari wamemaliza yale ambayo yalikuwa kitrend kwenye mitandao ya kijamii na wakawa wamekaa kimya kabisa. Sasa kupitia mtoto wao ambaye alikuwa akitimiza mwaka mmoja na walikuwa wakimfanyia birthday, mtu ambaye amezidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii na watu wengi wamezidi kumzungumzia kwa sababu licha tu ya story ambayo ilikuwa ikitrendi ni kwamba huyo mtoto muonekano wake pia watu wameupenda, ndio maana watu wamezidi kumzungumzia kwenye mitandao ya kijamii kwamba mtoto wa Alikiba ambaye amezaa na mpenzi wake ama mke wake Amina bimdada kutoka kule Kenya ni mmoja wa mtoto ambaye pia ni handsome boy. Hiyo ndio sababu ambayo watu wengi imewafanya wazidi kumzungumzia mtoto huyo na kuzungumza kuhusiana na maisha ya Alikiba. Na watu wameuliza sana kwamba Alikiba inakuwaje tena sasa hivi anaanza kuposti vitu mbalimbali kuhusiana na familia yake, na hapa katikati kulikuwa na story hizo ambazo zilikuwa zikitrendi kwamba Alikiba na mke wake wameachana, na moja ya kapo ama familia ambayo ilikuwa watu wengi hawafahamu ni nini ambacho kinaendelea ndani ya familia hiyo ni familia ya Alikiba. Lakini pale katikati watu wakaanza kuizungumzia vibaya na nini, Alikiba akaweza kutopenda kile ambacho kinazidi kutrendi, na hivyo akaamua kurudia ile tabia yake kwamba maisha yake ni ya kwake peke yake, hakuna mtu ambaye anatakiwa ayafahamu. Na hivyo ndo naweza kusema kwamba Alikiba ni msanii ambaye hapendi kabisa kwamba muziki wake kuchanganya na maisha yake, na hivyo tunaona wasanii mbalimbali huwa wanashindwa ku maintain kuonyesha muziki wake peke yake bila kuonyesha mambo mengine kama ya kifamilia, labda wapenzi na maisha mengine. Labda msanii amenunua kitu fulani, basi lazima aonyeshe public, kila mtu aone ni kitu gani ambacho yeye anamiliki ama kitu gani ambacho anakifanya. So msanii Alikiba amekuwa ni wa tofauti kabisa. Hata ukienda kwenye page yake Instagram hajamfollow msanii yoyote, hajamfollow mtu yoyote. Kwa hiyo amejaribu kujitengenezea maisha ya kipekee yake, yani kwamba yeye ana lifestyle yake tofauti na hiyo ambayo watu ama star wamekuwa wakiishi. Lakini pia sasa hivi watu wamejaribu kujiuliza maswali mengi. Of course Alikiba siku tatu hizi amekuwa akiposti picha nyingi za mwanaye huyu ambaye amezaa na bimdada kutoka Kenya, ambaye ni mke wake Alikiba halali kabisa wa ndoa, ambaye anafahamika kama Amina Likeshi. Ni mwanadada fulani hivi ambaye unamuona hapo kwenye picha, ni mzuri, ni mrembo. Watu wamezidi kumpongeza Alikiba kwamba da, Alikiba bwana unajua kuchagua, kwa sababu kupata mwanamke mrembo pia ni ufundi bwana, kwa sababu Alikiba ni mmoja wa wasanii ambao wanaonekana sio wana mambo mengi na nini. Kupata mtu ambaye ametulia pia inakuwa ni ngumu, kwa sababu mtu ambaye amechangamka changamka anaweza akapata mtu ambaye hana mfaa na mtu ambaye anaweza kutengeneza maisha na hivyo. So Alikiba pia ameweza kupata mwanamke ambaye unaona kabisa kwamba wanaendana, na of course watu wamekuwa wakimsema kwamba juzi kwenye mitandao ya kijamii kulikuwa kumechukuliwa picha ya Alikiba, Diamond Platnumz, lakini pia ya Amina Likeshi ambaye ni mke wa Alikiba na picha ya Tanasha Donna ambaye ni mpenzi wa Diamond Platnumz. Wakasema kwamba ni nani kati ya Alikiba na Diamond ambaye ameweza kuchagua mwanamke mzuri, kwamba mke wake mzuri. Watu wakaanza kudondosha comment. Kwa upande wa Alikiba kulikuwa na comment nyingi sana kuliko kwa upande wa Platnumz. Lakini pia mashabiki wa Alikiba wamekuwa ni mmoja mashabiki ambao mimi pia nawakubali kwa sababu huwaga wana Mpenda Alikiba ile personal kabisa, kwamba hawajali kitu gani ambacho kinaendelea, labda watu wamekuwa wakitukana kuhusiana na Alikiba, labda watu wamekuwa wakimsema vibaya Alikiba, lakini mashabiki wa Alikiba wao wamekuwa ni watu fulani hivi ambao hawapendi makuu, hawana maneno mengi, wamekuwa wakimpenda Alikiba jinsi ambavyo yeye lifestyle yake ipo, kwa sababu Alikiba sio mtu wa mambo mengi sana. Of course kila mtu anafahamu hilo kwamba Alikiba hata namna ya muziki wake ambavyo anaufanya unaona kabisa ni msanii ambaye hana pressure, hana tamaa ya kusema kwamba haachie kila wiki nyimbo ama kila mwezi nyimbo. Alikiba anaweza kaachia nyimbo moja tu alafu mashabiki zake wakapenda kile ambacho ameweza kuwapa. So ni msanii ambaye ana mashabiki ambao wale wenye kumpenda yeye kama yeye, kwamba amefanya nini I don't care, amefanya nini hakuna wanachojali. Kwa hiyo ni msanii ambaye mashabiki zake wamekuwa wakimpenda sana, na hivi ilivyokuwa imetokea kwamba kuchagua kwamba ni nani ambaye hana mke mzuri, kwa upande wa Alikiba waliweza kushinda kwa sababu walikuwa na comment nyingi sana. Watu wakawa wanasifia kwamba Alikiba bwana amepata mtu ambaye ameendana naye, lakini pia sasa hivi hawezi kuweka, wamekuwa wakimshauri kwamba hawezi kuweka mahusiano yake private kama vile ambavyo alikuwa akifanya. Lakini hapa katikati ameposti picha hizo za mwanae, ni kwamba tu kuonyesha upendo ama kufahamisha kwamba mtoto wake sasa hivi ametimiza mwaka mmoja, mtoto ambaye ameweza kuzaa na Amina Rikesh, bimdada kutoka kule Nairobi, Kenya. Lakini sababu ambayo watu wamefanya ili waweze kulinganisha mke wa Alikiba na mke wa Diamond ama mpenzi wa Alikiba na mpenzi wa Diamond ni kwamba wote wametokea kule Kenya. Alikiba amechukua mwanamke kutoka Kenya, lakini pia Diamond Platnumz amechukua mwanamke kule Kenya. Lakini utofauti wake ni kwamba Diamond bado Tanasha Donna hajamuoa, lakini Alikiba ama King Kiba mwanamke wake tayari ameweza kumuoa yule Amina Rikesh, na ndoa yake of course kila mtu alikuwa akifahamu kwamba Alikiba bwana aliweza kuoa, lakini pia of course kama sikosei ni kwamba Alikiba aliweza kurusha live ndoa yake, kama sikosei ilikuwa hivyo. So ni watu ambao wameweza kuoa sehemu moja ama nchi moja, kwa hiyo ndio maana watu wamekuwa wakifananisha sana kwamba ni nani ambaye ameweza kuchagua mrembo zaidi. So hizo ndo story ambazo zimezidi kutrend, na sasa hivi watu wamesifia sana mtoto wa Alikiba ambaye ameweza kuzaa na Amina Rikesh ambaye ni mke halali wa Alikiba, unaweza kusema hivyo kwa sababu tayari ndoa ilishapita na maisha mengine yanazidi kutrendi. Lakini pia watu wamezidi kumpongeza Alikiba kwa kile ambacho amekifanya kwamba kusimamia ndoa yake isiweze kuharibika. So hizo ndo story ambazo kwa siku ya leo nimeamua kusanua, lakini pia endelea kuwa karibu na YouTube channel yetu kwa kusubscribe lakini pia endelea kugusa button yenye alama ya kengele ili uweze kupata taarifa zaidi.